Simba wanakuwa hawana shukrani kwa Simba, labda ni yapi? Ungeorodhesha japo kadhaa hayo mafanikio ambayo mpaka leo Simba inaonekana kabisa ipo kifua mbele, labda inafanya haya ambayo wanafanya ambayo baadhi ya mashabiki wanaona Simba inakosea ni machache kuliko yale mabadiliko ambayo Mo ameyafanya.
Na ndio maana nimesema kwamba mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni.
Apewe kwanza haki.
Mo Dewji ameanza kuisupport Simba, hajaanza mwaka jana wala mwaka juzi. Lakini Mo kuingia kwake ni 2017 18 ndio Mo ameingia klabu ya Simba rasmi. Sawa. Akina Aspop, akina Babla wakasema hapana. Hii hadithi ya kwenda kuombaomba tu msaada kwa Mo, kwa nini? Mo akasema tuingie mikataba. Mo ameingia mikataba na Simba na 2017. Akasema sasa mimi nitakuwa miongoni mwa wadhamini wakubwa katika klabu ya Simba. Tumekubaliana, kukubaliana vizuri. Akasema nitahakikisha Simba inafika hatua nzuri katika ubingwa. Alisema atahakikisha Simba inasomeka katika renki ya kafu vizuri, na ni kweli. Yeye ujio wake alipofika pale sawa, tukaweza kumshenyenta Yanga Africa, tukaweza kuchukua makombe mara 4 mfululizo bila kupumzika. Huo ndio ujio wa Mo Dewji. Wakati huo kiongozi ambaye ni mwenyekiti mwenye akili zake timamu, mwenye mapenzi dhati ya Simba, alikuwa anaitwa ni Aspop. Yule ndio mwenyekiti wa Simba.
Mwenye akili zake timamu.
Yaani yule ndio mwenyekiti wa Simba mwenye akili zake timamu. Na ndio maana watu wanasema kwamba kizuri duniani hakidumu.
Na ndio maana huwa mnakwenda kugaragara paka kwenye kaburi lake.
Yes. Yaani kizuri duniani hakidumu. Ukiwa mzuri sana katika matendo na akili nyingi sana, Mungu anakuchukua mapema sana. Lakini tumechukua kombe mara 4 mfululizo, tumeingia finali, yani tumeingia robo finali misimu yote kwa ubingwa, ambaye Simba toka imezaliwa haijawahi.
Kipindi cha Hans Poppe unazungumzia.
Marhaba.
Ndio.
Nachoka mimi. Na hapa namzungumzia Mo Dewji.
Ndio.
Hapa namzungumzia nani? Ni Mo Dewji.
Ndio.
Hans Poppe baada ya kufa nani amekaimishwa nani? Amekaimishwa Mangungu. Baada ya kuingia tu Mangungu ndo shida na tabu zilipoanza kwenye klabu ya Simba. Yaani hapo tu yanachoka.
Baada ya kuingia tu Mangungu.
Yaani alipokabidhiwa tu kukaimu tu, shida na taabu zikaanza. Alipochaguliwa tu toba ya Nabii Toba na tukaisha kabisa.
Maana kumbuka alichaguliwa usiku wa manane.
Nachoka kabisa.
Uchaguzi ulifanyika usiku wa manane akachaguliwa.
Nachoka mwandishi, nachoka.
Ndio.
Toka ameingia Mangungu hatujawahi kuchukua kombe NBC. Toka ameingia Mangungu tumefungwa mara 6 mfululizo na Yanga Africa.
Ndio.
Hizo wana Simba wazielewe. Na ndio maana nasema ile genge la wauni iliyo hapo Sinza leo kwenye hiyo press yao.
Ndio.
Lakini toka ameingia Mangungu, yeye ndo aliwauza wachezaji ambao ni bora katika klabu ya Simba. Akina Clatous Chama, akina Miquissone, akina Bwaya, wengi waliuzwa pale Simba.
Ndio.
Ambao wakati ule na Simba iko ya moto, tulitegemea kuona tunaingiza usajili wa kuongeza. Lakini mwisho wa siku ukistaajabu ya Musa, twende tukiona kwa Mangungu, sio kwa Simba, kwa Mangungu.
Yamekuwa hayo maisha.
Yes. Ile ya Firauni ndio twende kwa Mangungu.
Ya Firauni tuitoe bana.
Yaani uitoe iweke Mangungu. Lakini leo hii tunapozungumza, klabu ya Simba inaenda kama yendi. Huo ni utawala wa Mangungu. Yaani kiuhalisia hao walisha pesa leo ni na yani kwamba Mungu toa walahani.
Press ya leo Mungu ailani.
Yes, Mungu ailahani kwa sababu za msingi. Hakuna hata moja la kumsifia Mangungu, hakuna. Sawa.
Ndio.
Leo hii tunafezeheka, tunafungwa, yani ameingia Mangungu. Yanga sio peke yake, sasa hivi tumekuwa underdog mpaka kwa Azam.
No.
Sasa leo hii mnasemaje kwamba Mo Dewji afanye? Na Mo Dewji ni 2021 22. Sawa. Mo Dewji 23 alitoka Simba, akaendelea shughuli zake, wakaenda kumuomba tena.
Simba wakati Mo Dewji anatoka Simba ilikuwa katika hali gani?
Alipotoka hadi kwa mbaya. Alipotoka tu hadi kwa mbaya. Yaani ikaa tunaungaunga. Wakaenda kumuomba, hapana mheshimiwa, hacha, usifanye hivyo. 24 akasema narudi.
Yes.
Aliporudi na ni kweli akaanza kufanya usajili wa kutosha. Sawa. Na leo hii hawa hivi vibaraka vya Mangungu ni vibaraka, vichawa, hivi ni vichawa. Hawa afu chawa hawa sio kubwa kubwa, ni chawa wadogo wadogo. Hawaleta faida yote. Sawa, wanaenda kusimama na kusema kwamba eti Mo Dewji hatakiwi. Na mimi sasa nasema kwanza, mashabiki wa Simba nchi nzima ujue, asiyotakiwa wa kwanza wa klabu ya Simba Ni Mangungu kwa sababu kwamba mpaka sasa hivi anaishi kinyume na katiba na kanuni ya Simba.
Na ndio maana mpaka mnamtolea utovu wa nidhamu, nataka kumpiga uwanjani.
Sasa hivi tunampiga soma, hatumpigi mwenyekiti, tunampiga Mangungu.
Hamumpigi mwenyekiti.
Yes, lazima muelewe. Sasa hivi anapiga Mangungu, sema maana kwenye katiba sio mwenyekiti. Si mwanzo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba lazima wafahamu, mtu wa kwanza kushutumiwa, mtu wa kwanza kufokewa na kupigwa ni Mangungu. Lakini mtu wa pili genge lake ambalo liko ile. Mo Dewji asiguswe. Na ndio kusema Mo Dewji asiguswe. Kuguswa kwa Mo Dewji tunaenda kuifanya Simba, kuiparalyze Simba.